Laus TV iko live na Baba Rabiat Shetani Rayanga. Mambo vipi?
Aisee, mambo poa, tunamshukuru Mungu. Cha kwanza ni uhai, ndo cha kwanza. Cha pili ni wewe mwenyewe na maisha yako. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Unafahamu, najua unaona yanayoendelea kwa mtani. Sekeseke la Mangungu, pengine wewe kama shabiki wa mpira unalizungumziaje?
Mimi nitaongea kifutiboli, ni kwamba wana Simba wamuombe radhi Mangungu, tena wanamkosea sana. Mangungu ana makosa kwenye klabu ya Simba, tena akafanya makubwa. Kivipi? Nataka niwaambieni washabiki wa Simba, tuangalie mwaka juzi Simba ilikamata namba 3 kwenye ligi, siko umenielewa hapo? Azam akakamata namba 2, Yanga kama kawaida. Sasa Simba mwaka huu imekamata namba 2. Je, Mangungu ana matatizo gani? Haya, Simba ameenda Zanzibar kucheza fainali shirikisho chini ya Mangungu. Siko umenielewa? Shida ya washabiki wa Simba ili waone Simba ni nzuri wamfunge Yanga. Haya, Simba imemfunga Kagera, imeenda na nimechukua ubingwa, Simba imenikamata mkia. Haya, huyu Mangungu ni mbaya au ni mzuri? Unajua washabiki wa Simba wao wanataka kwamba Yanga wamnyanyase, wamfunge, wamfunge ndio one kwamba uongozi wa Simba uko vizuri. Hapana. Hapana, mimi nataka nimwambieni washabiki wa Simba, pigieni magoti Mangungu, mumuombeni radhi. Nisikilizeni mimi. Hebu turudi reverse. Mangungu, chini ya Mangungu mmecheza fainali shirikishi na kombe mnaliona. Mmenikamata mkia, nachukua ubingwa na mmekamata namba 2 kwenye ligi. Chini ya Mangungu, Simba engelikuwa namba 4 kwenye ligi, Mangungu tungesema kafanya mabovu, lakini Mangungu anafanya mazuri. Sasa washabiki wa Simba ili waone Simba ni nzuri, wamfunge Yanga. Waangalie Yanga ipoje, waangalie usajili wa Yanga. Haya, kikosi cha Yanga ni bilioni 11, cha Simba bilioni 7. Bado tena wafurahi kuona Yanga anachukua ubingwa, wamenikamata mkia. Tena wafurahi waseme Mungu asante, tumepanda kidogo juu. Wanakaa wanamuongelea Mangungu, baba wa watu, baba wa watu. Baba hana baya na mtu, tena anafanya mazuri. Wanaanza mpaka kumfufua marehemu Anspofu kwamba ndo alikuwa bora pale Simba. Hebu wamuombe radhi bana wa hata ingelikuwa mimi ni shabiki wa Simba ningeongea ukweli. Hey, Mangungu ana tatizo. Ana tatizo, tatizo anaosababisha anaoifelisha Yanga. Eti Yanga anaoifelisha Simba ni huyu, ni mmoja.
Nani huyo?
Injinia. Wamlaumu injinia. Injinia ndo analetea matatizo pale Simba. Hey, anaosajili kikosi, anaokaa anaumiza kichwa kuleta wachezaji wanaenda kula na warudisha. Mfano kama Aziz Ki alienda kula akaperform vizuri, injinia akaamua kutafuta namna amwambia Aziz Ki usicheze vizuri ili arudi huko. Sasa injinia ndo anayoleta matatizo wapi? Simba. Na injinia kasha hapa mpaka nitastaafu bila Simba kuchukua ubingwa au asinifunge mara nyingi. Kwa hiyo wanakaa kujua ni nani anayojaribu Simba, wanaona ni Mangungu. Kikosi cha Simba kiko vizuri, kiko safi, tena unapiga mpira mkubwa. Sasa hivi wanaanza kuangalia eti Wakongwe, eti Wakongwe wote watoke. Mtu kama Shabalala na tatizo gani? Beki wa kushoto yule.
Nasi tunasikia kwamba anakuja kwenu huko.
Wao ndo wanaomzengua, wanasema wazee wote watoke, kwanza Mangungu, si Tarageni, wakaja na Shabalala, si nani, eti watoke. Huu wameharibika kisaikolojia. Washabiki wa Simba sasa hivi wameharibika kisaikolojia, yani akili zao haziko sawa, ni machizi wa kimipira. Wao wanaanza kuangalia ulibasi kwamba ina maana wazee wa zamani ndio wanaotuharibia, wanamjumisha na Shabalala. Shabalala kafunga goli zuri kwenye shirikishi, alipiga kama kona likaingia ndani. Shabalala anasaidia nini Simba? Wanaanza kusema eti atoke. Sasa Shabalala kakosa nini? Beki mzuri wa kushoto pale utoki. Shabalala kafanya nini? Kwa hiyo washabiki wa Simba, hebu kaeni kikao, kaeni chini, tuliza akili, waza Yanga imefungwa na timu kubwa. Angalia Shabalala aliyoyafanya. Angalia, je, Mangungu tunamtoa katusogeza wapi? Kufungwa na Yanga futa. Je, sisi tumefunga ngapi? Wamefunga Kagera, wamefunga Singida, timu zote wamefunga, na nimechukua ubingwa, amenikamata kimkia, nacheza na pressure. Mangungu ana tatizo gani? Tena Mangungu yuko sawa. Aidha mwaka huu wakimwacha Mangungu wanaweza wakachukua ubingwa.
Kwa hiyo wewe haushauri kabisa Simba wamuondoe Mangungu wa muda huu?
Mimi si shauri, sio kusema kwa kuwa mimi ni mpinzani. Mimi tena Mangungu mimi simpendi kwa kuwa ni mpinzani, lakini tukiongea kifutiboli Mangungu kafanya makubwa. Simba ingelikuwa namba 4 kwenye ligi na huko klabu nani shirikishi imefeli, ningesema Mangungu atolewe na felisha. Lakini Mangungu kafanya nini? Baba wa watu Zanzibar ameletewa kombe kabisa. Tena wamepiga mpira mzuri. Mimi nimecheza mpira.
Goli la kwanza lile naitwaga bahati mbaya tarehe 25 nimpata goli la bahati mbaya, penalti waga hesabiki. Waangalie kwanza ubora wa Yanga. Unajua ukitaka kumfelisha, angalia ubora wa Yanga afu angalia injinia ni nani. Waangalie usajili wa Yanga, waangalie je, anatoa hela nani? Injinia anamwambia JSM, JSM usiogope, vunja kibubu, niachie mimi. JSM anavunja kibubu, anakatua zaidi ya bilioni 10. Injinia anatoka hapa anaenda kuangalia wachezaji, anavunja kule, anawapigia mpaka wachezaji magoti, mpaka mama yake Aziz Ki alimlamba nyayo injinia. Anaenda kwa Pacome Zouzoua anamlamba nyayo tena, anasujudu kabisa ili alete vyuma. Sasa wewe, alafu kitu kingine ambacho wakijui, nataka niwaambieni ndugu waandishi wa habari, hadi hiki kitu wakijue na tuweni siri. Injinia anawashikia mpaka pisto wachezaji, nitawapiga risasi mkicheza vibaya, mkizengua na kuwapiga risasi, Mzize nitakupiga risasi. Yani anawashikia pisto, na vimaanisha pisto sio pisto kabisa. Yani sasa mtoto anasoma ana akili lakini afaulu vizuri, unampiga makofi, fanya kazi vizuri, anakuwa na mambo mawili ya uoga na ana akili zake, anafaulu. Kwa hiyo injinia cheki na wachezaji, wakifanya vibaya anawafuata na pisto, nitauaua Mzize, nitakuua, fanya kazi, Aziz Ki nitakudedisha.
Unafikiri hilo ndio linalokosekana Simba?
Hicho ndio tarageni yeye, wanaenda na wachekea chekea. Mtu kama Shabalala analala na mke wake akai kambi. Naongea ukweli, wale wanakula bata. Tuangalie injinia baada ya yule Nabi nani huyu Gaimondi, sijui nani, nishamsahau Gaimondi, alikuwa anakula bata katimua. Injinia kwanza anaanzia kwenye kambi na anawakagua na cheki nao, anawavimbia. Yani inaitwa kambi, yani ile kama unavyoona wanajeshi, akiona mtu hayuko sawa, yani wewe ingelikuwa muone, ingekuwa ni uhuni, angesema hoya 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 mwanangu, mimi nitakuzengua, ingekuwa ni uhuni. Lakini yeye anaonyesha pisto, yani sio pisto, yani ile fanya kazi, fanya kazi Mzize, fanya kazi, yani anakuwa mkali.